Hizi ni update pamoja na taarifa kutokea mahakamani ambapo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wengine wanne wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro leo Agasti 12, 2022. Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka saba yakiwemo ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, matumizi mabaya ya ofisi pamoja na tuhuma za kuchukua shilingi milioni 30 kutoka kwa mfanyabiashara wa Bomang'ombe anayefahamika kwa jina la Alex Swai. Katika kesi hiyo namba 2 ya mwaka 2022, washtakiwa wengine ni Sylvester Nyegu, John Aweo, Nathan Msuya pamoja na Antero Asei. Leo hii Sabaya amefikishwa mahakamani hapo akiwa amefungwa bandage katika eneo la usoni, huku katika mkono wake akiwa anaonekana amefungwa drip, ambapo alipofikishwa mahakamani mwezi uliopita ilielezwa kwamba Sabaya ni mgonjwa na hivyo alifanyiwa operation ya kichwa kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Wakili anayemtetea Lengai Ole Sabaya, Moses Mahuna, ameuomba upande wa jamhuri kuweza kuharakisha upelelezi ili kesi hiyo iweze kuanza kusikilizwa.
Watuhumiwa wameletwa mahakamani kwa mara ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 2022, na ukipima kipindi chote cha kuanzia tarehe 22 Februari 2021 mpaka sasa ni mwaka mmoja na miezi 6. Sawa? Tunaambiwa upelelezi haujafanya nini? Haujakamilika. Sasa tukawa tunahoji kwamba upelelezi haujakamilika kwa kipindi kizima cha mwaka mmoja na miezi 6, lakini hali kwamba siku ya kwanza shauri lilipokuja mahakamani tarehe 1 mwezi wa 6 tuliambiwa upelelezi umekamilika na wako tayari kuendelea na nini? Na kesi. Kilichokuwa kimeshindikana siku ile kuendelea na kesi ni kwamba hakukuwa na consent ya DPP. DPP hakuridhia mahakama hii kuwa na uwezo wa kusikiza shauri hilo. Sasa tulipokuja tarehe 7 mwezi wa 6 hilo likageuka, ikawa kuna shida tena, tukaambiwa upelelezi haujakamilika. Tulikuwa tumeambiwa upelelezi umekamilika tarehe 1, tarehe 7 haujakamilika na bado consent haipo. Sasa tukasema kutoka tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka leo mwezi wa 8 tarehe 12, hiyo ni miezi miwili. Ni nini kinafanya consent hiyo isitoke ndani ya miezi miwili? Kwa sababu hata consent ingalitoka, mahakama hii ingekuwa na uwezo wa kuendelea na shauri hili. Sasa ndio tukawa tumeiomba mahakama, kwa kuwa mashtaka yaliyomo mle ndani ya hati ya mashtaka, kuna mashtaka ambayo yanakuwa, haya mashtaka ni ya uhujumu uchumi na yanakuwa tried na kesi yenyewe inaweza kuendeshwa mahakama kuu, na kama kesi yenyewe inaendeshwa mahakama kuu katika ile sheria ambayo inataka upelelezi ukamilike kabla shtaka kuletwa mahakamani, yale makosa ambayo yanaendeshwa na mashtaka na mahakama kuu hayabebwi, hayawezekani yenyewe. Sasa kwa msingi huo tukaambia mahakama, je, tutairisha shauri hili kwa miaka mingine 4? Kwa tukaiomba mahakama itumie sheria kuangalia kifungu cha 62 cha Interpretation of Laws kwamba endapo sheria haijatoa ukomo wa jambo kufanyika, jambo hilo linatakiwa lifanyike kwa reasonable expedience, sawa, and whenever due occasion arises. Sasa hapa tunaangalia, je, hiyo kasi ambayo ina utashi ambao iko reasonable, ni kweli kwamba tuwe na kesi ambayo inachunguzwa mwaka mzima? Sasa kama upelelezi haujakamilika, kwa nini walikamatwa? Hayo ndio maswali ambayo tumefanya nini, tumekuwa tukijiuliza, na ndio tukapelekea kuiomba mahakama ionelee vyema kuliondoa shtaka hili au kumlazimisha DPP akamilishe upelelezi ukamilike, na upelelezi ukamilika na DPP alete hiyo consent, tuendelee na mashtaka, kwa sababu watu hao wanaendelea kuteseka, wamo ndani. Mshtakiwa wa kwanza amefanyiwa operation, anajikongoja kuja mahakamani, lakini mpaka sasa hamna kinachoendelea. Kwa sisi ombi letu ni kwamba tuendelee na mashtaka, au kama inaonekana hakuna upelelezi ukamiliki kwa muda mfupi, DPP ana uwezo wa kuondoa shtaka hili na akawaleta mahakamani endapo wakati ambapo upelelezi umekamilika ili aendelee na kesi. Lakini kuwaweka ndani watu kila siku wanapokuja naambiwa upelelezi ukamiliki, upelelezi ukamiliki, hii inafanya sasa hawa watu hao wanaendelea kuteseka, na si dhumuni la sheria kutesa watu. Hiyo ndio ilikuwa rai yetu kwa mahakama. Kwa hiyo mahakama ikasema imelichukua jambo hilo, Itakwenda kuangalia vifungu hivyo vya sheria na itatupa mwelekezo au maelekezo ya nini kifanyike. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe 29 mwezi wa 8 ambapo mahakama imesema itatoa sasa directives au itatoa orders ambazo ni consequential kulingana na hichi tulichokiomba.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.